Simu akapata bibi yangu ndio ako nayo. Sasa akasema eti ile siku utakutana na yeye ndio atanimaliza. Sasa ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha ndio niende huko.
Ati atakumaliza, what do you mean?
Sasa hivyo ndio alipiganga simu akaambia wife wa kwangu. Sasa ndio ilifanya nikaogopa kwenda huko.
Lakini vile ameongea sidhani kama ni mtu ambaye anaweza kumaliza. So unaenda unaongea na nyanya kwanza kwa sababu amesema nyanya yuko nyumbani.
Juu hata nilikuwa nataka niende sasa hiyo ndio kitu ndio iliniogopesha.
Haya, ameshakata simu lakini amesema yeye hawezi ongea sasa hivi. We piga safari, enda nyumbani na muongee.
Sawa.
Hii itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Okay. Na huyu mke wako vile alienda, mlikosania nini?
Sasa mke wangu vile tulienda kwetu. Tulienda kwetu tena akaanza huko tabia ya kulala na watu, akalala mpaka na babangu mwingine.
Haya, wachia hapo, sawa. Pole sana.
Radio Jambo Patanisho.
Basi tunaanza hii draw pale. No, tunaingia kupatanisho pole. Sio draw. Nimechanganyikiwa kidogo kwa sababu naona mambo mengi yanaendelea hapa studioni. Okay. Kwa hivyo tunaanza patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe ni huyu shabiki Bwana Alhamisi kutoka Busia ambaye amesema kwamba amekosana na mke wake na angependa tuweze kusaidia kurejesha uhusiano. Ametumia mama, lakini inaonekana kwamba pande wa mama pia ni kama mama pia ni kama amekataa, na ndio maana ameileta hapa Radio Jambo.
No card number has been entered. Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba Bwana Joseph Alhamisi ushike simu yetu na tueleze kilichotokea, kisha tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo.
Halo.
Hello Bwana Alhamisi, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Niambie, umesema umekosana na mke wako eh? Ilikuwaje?
Sasa Gidi, ilikuwa mwezi wa 11 kitu tarehe 15 hapo.
Fupisha story ili tusikawie kwa mazungumzo.
Kuna wacha sasa niongee kwa ufupi. Kuna venye alikuwa anaenda kazi huko saidi za Komarock. Sasa ni kama venye alikuwa anaenda huko, kuna jamani kama alikutana na yeye. Sasa kwa nyumba akawa tu simu sishiki. Akienda kwa choo anaenda na simu. Akilala anaificha. Nikakuja nikamwambia we kuna venye kuko kwa simu yako, kwa nini unakuwa hivi na ukuangi hivyo? Akaniambia we shughulika na simu yako. Nikamwambia sawa. Sasa kuna siku akakuja akasahau simu kwa meza. Ikawa sasa mimi kuna simu yake ilikuwa na memory card. Ikawa nisikize, nikajisikia nisikize ngoma kidogo. Wakati nilienda kwa simu kudial upande wa ngoma, nilipata namba za simu huko. Nikashindwa hii namba kwani inakuwaje? Hii ni ngoma aina gani hii? Sasa ikabidi niweke kuweka, nilikutana na sauti ya mwanamume. Vile walikuwa naongea wakikutana, akimwambia tukutane ile njia yenye tunakutananga, utakuja mpaka kwa nyumba.
Okay, baadaye ikakuwaje ndugu yangu? Fupisha story. Baadaye akaenda.
Baadaye alikuja akaniambia anaenda, nikamwambia sawa. Akaita sister yake wakakuja wakabeba.
Okay, kwa hivyo alienda ama kuenda? Alienda.
Eti?
Sasa hivi yuko wapi? Tunapozungumza yuko wapi?
Tunapozungumza hivyo ako kwao.
Wako kwao. Na umesema umejaribu kumtafuta hata kupitia mama imeshindikana.
Mama tulikuwa tunaongea naye vizuri, lakini kwa sasa hii mama pia ananiambia tafuta mwanamke uoe.
Anakuambia utafute mwanamke mwingine uoe. Na mwanadada naye anasema hataki kurudi.
Mwanadada naye anasema iko tu hivyo venye mama amesema. Naona?
Na ikiwa ni hivyo ndugu yangu Bwana Alhamisi Joseph, mbona ung'ang'ane jamani na tayari wamekukataa? Mbona unang'ang'ana kumtafuta?
Sasa hiyo ndio ushauri nilikuwa nataka wana Radio Jambo wanipe.
Ushauri gani ndugu yangu? Wewe ni mwanamume, mwanamke kukukataa na umejaribu, umepitia mama, imeshindikana, si unakubali unatafuta mwingine ama unatoka pande gani? Hapo Busia kuna wanawake wengine?
Wako wengi sana Gidi.
Na kwa nini unang'ang'ana mahali umeshaambiwa utakikani?
Lakini sasa kama mtu umekaa na hiyo muda yote Gidi, unajua ni ngumu sana tena kutafutana na watu wengine, na ile hiyo damu mimi sina
Ulikuwa unampenda.
kabisa.
Umesema mmekaa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4. Na mna watoto?
Na tuko na mtoto mmoja, but nilimpata na mtoto mwingine.
Okay, kwa hivyo mna watoto wawili, mmoja ambaye alikuwa naye na huyu wako eh?
Oe.
Okay, hao watoto wako wapi? Alienda nao?
Mtoto wake alikuanga nyumbani, but ni ile alikuanga anakuja tu kidogo anarudi home.
Nimekuuliza huyu mtoto mwingine yuko wapi?
Ako nao nyumbani.
Alienda nao nyumbani eh? Kwa hivyo wewe unasema licha ya kukataliwa ungependa kurudiana na huyu mwanadada.
Eh,
Na unasema yeye ndiye alikuwa anaenda kando ya ndoa, sio wewe.
sio mimi.
Na nataka uniambie ukweli ndugu yangu, kwa sababu nikimpigia na nipate ni tofauti ya hii taarifa yako, hautapata usaidizi.
Gidi,
Wewe unasema yeye ndiye alikuwa anaenda nje ya ndoa, sio wewe.
muulize hata kama ashaipata sauti ya mwanamke kwa simu yangu kutoka ni muoe.
Haya, shikilia hapo basi tumpigie tusikie anasemaje.
Sawa. Haya.
Haya, usikate simu, tulia kidogo tu, baada ya muda usio mrefu tuone vile tunasaidia hapa. Beatrice, naona nimepewa namba mbili hapa, kuna namba yake pamoja pia na namba ya mamake. Kwa hivyo ningependa kuanza na namba yake
Please enter your complete PIN number.
ili tuweze kusikia yosemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Beatrice, mahali ulipo pale, hebu shika simu yetu ili tuweze kusaidia hii patanisho. Hello? Hello? Hiyo namba, hiyo simu ina kelele. Hebu acha nirudie tena.
Please enter your complete PIN number.
Hiyo namba inapiga kelele nakwambia. Acha nirudie tena nione kama labda itaweza kupungua. Sijui kelele inatokana na nini. Hello? We, hiyo kelele siwezani nayo. Itabidi nipigie mamake. We, natumai kwamba labda mama yuko karibu. Acha nipige simu ya mama, kwa sababu hiyo namba ya Beatrice inapiga kelele sana. Na hiyo kelele huwa inatokana na nini? Ama yuko karibu na redio, ama labda yuko karibu na mahali kuna kelele ama nini? Kwa sababu ni kelele ambayo inatoka kwa simu. Hata sidhani kama ni kelele ambayo labda ni ya mazingira. Huenda ni ya simu.
Please enter your complete PIN number.
Okay, wacha nijaribu tena kumpata tena.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello?
Eh,
Mamake Beatrice, habari gani?
nzuri.
Beatrice yuko hapo karibu?
Ah.
Hayuko karibu?
Eh, ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh,
Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo.
nasikiza.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa, huyu kijana anaitwa Joseph Alhamisi ambaye anasema alikuwa amekosana na msichana wako na ametuomba labda tukupigie simu, au tupigie huyo msichana wako simu ili waone kama wanaweza kupatana. Kwa sababu anasema amejaribu na imeshindikana. So nimejaribu kupigia msichana wako lakini simu yake inapiga kelele sana.
Eh, ni mbaya.
Oh, simu yake ni mbaya eh?
Eh,
Ndio maana nimesema acha nikupigie.
eh,
Sijui kama ako karibu aweze kuongea.
eh.
Lakini najua tayari unajua hii kesi ya hawa vijana wawili kati ya huyu msichana na huyu ndugu. Sijui uamuzi wenu ilikuwa vipi ama msichana anasemaje?
Yeah. Au unajua msichana alikuwa anaishi tu na huyo kijana vizuri. Sasa shida ilitokezea tu huyo kijana anapiga msichana wangu karibu auawe msichana wangu mara ya kwanza, Tukamwachia. Mara ya pili sasa nikaambia msichana akuje nyumbani ili pia yeye kijana akuje nyumbani tuone nani mubaya kati ya hawa wawili. Sasa ilikuwa kijana akuje huku tuongee tuone ni nini mbaya. Sasa hata jana hii kijana alinipigia simu tukaongea na yeye na akaniambia anajipanga kukuja. Nikamwambia kama unajipanga kukuja uniambie kabla ya siku mbili, hata mimi pia nijipange, kwa sababu mimi pia ni mtu wa jua kali.
Kweli.
Anaweza kuja kama mimi nimetoka nimeenda kwa jua kali, ataongea na nani? Tukawachana tu hivyo salama, akasema nitakuambia mama. Sasa baadaye akapigia msichana simu akamwambia ati ambia mamako nyumbani sikuji. Msichana akanipigia simu akasema mama nasema ati Jose anasema hatakuja. Na nikashangaa kwa nini asikuje, na tumeongea tu vizuri tukaelewana akuje ili tuongee tusuluhishe hiyo maneno ifanye nini iishe. Sasa baadaye tena ananitumia message. Hiyo message ananiambia mama, hatutakuja sasa huko kwako. Kwa harakati hiyo nami nikakasirika, nikamtumia message nikamwambia kama ni hivyo basi kaa na ukae kabisa, sasa mambo yako sitaki. Sasa ilikuwa hivyo. Sasa amewaleta, amekuja kwa Radio Jambo.
Amekuja patanisho hapa analia, hata yuko hapo kwa line.
Sasa analia nini na makosa ni yake mwenyewe na hataki kuja huku tusuluhishe hiyo maneno. Mimi nilimwambia nimemkaribisha nyumbani, hata baba nimemkaribisha akuje, alafu msichana akuwe hapo na yeye akuwe hapo, tuone nani mbaya, alafu tutengeneze hiyo maneno. Na hataki.
Kweli kabisa. Ngoja kidogo, yuko hapa kwa line. We bwana Alhamisi. Sasa wewe, mama ameongea vizuri, anasema alikuwa amepanga wewe uende nyumbani muongee msuluhishe mambo. Wewe umeleta hii patanisho hapa Radio Jambo, unadai eti mama amekataa, amekwambia uoe msichana mwingine, ati msichana pia amekataa. Ndugu yangu, na umepewa nafasi na mama ameongea vizuri sana, amekupatia nafasi muende muongee. Na kwanza makosa ambayo ulifanya kubwa ni kupiga mke wako. Hiyo ni makosa kubwa sana. Haufai kupiga mwanamke. Hiyo huwa tunasema hapa kwenye patanisho kila siku. Hebu kwanza kabisa kabla ongea na mama, omba msamaha kwa kupiga msichana wake. Omba msamaha kwanza.
Mama, mimi sina ubaya madhe. Mimi nilikuwa napenda Beti sana, nilikuwa nampenda sana na nilikuwa nataka.
Omba msamaha kwa kupiga Beti kwanza kabla uongee mambo ya kupatanishwa. Omba msamaha kwa kupiga Beti.
Mama, naomba msamaha kwa kupiga Beti. Na sitawahi rudia tena, but mimi nataka tuendelee na maisha yetu.
Haya, mimi umeniomba msamaha yenyewe, umeniomba msamaha. Lakini mimi sio nitakuja kuishi na wewe, ni msichana wangu. Mwenye ulipiga ukaanza kunyonga karibu uue, kama wangekuwa majirani kuokoa mtoto wangu saa angekuwa ako kaburini. Ungeomba kaburi msamaha. Sasa we omba Beti msamaha. Mimi nimekusamea, lakini omba Beti msamaha. Na tena unasema Beti wangu ni malaya. Sasa umesimama wapi? Sasa wewe unataka malaya kuishi na malaya, so ungeacha basi malaya iendelee kufanya malaya wake.
Si kuongea hivyo ati nini mama?
Hata message yenye ulinitumia iko na hiyo neno. Mimi unajua nilitaka ndoa yenu idumu, lakini wewe sijui uko na pepo gani kwa maisha yako, sielewi na sijui.
Okay, mama Beti, unasema Beti hayuko karibu eh?
Beti hayuko karibu kwa sasa. Hayuko karibu kwa sasa, ako kwa shosho yake na kwa shosho yake ni mbali.
Okay, na simu yake pia ina shida.
Simu yake ndio iko na shida, simu yake iko na shida, inamsumbua.
Unapiga inapiga kelele.
Inapiga kelele, inamsumbua.
We na bwana nani? Bwana Alhamisi Joseph eh? Huwezi pata kitu nunulie Beti simu, hata hii ya Neon hii ya Safaricom saizi inauzwa kwa bei nafuu 4499.
Huwezi pata ununulie Beti kasimu hivi. Unajua hiyo ndio one of the njia unaweza tumia ili uweze kumshawishi arudi. Tafuta kashilingi 4999 uingie kwa duka ya Safaricom na inakuja na 1000 free airtime. Kuna promotion ambayo inaendelea kabla ishe. Tembelea duka la Safaricom iliyo karibu nawe hapo. Mara moja upate hiyo simu ya Neon Ray Pro ni 4999 peke yake.
Sawa.
Patia Beti kama zawadi, alafu enda uongee na mama, muongee na familia, mkae chini, msuluhishe mambo yenu na Beti arudi.
Sawa.
Hii itakuwa sawa? Usiseme tu na utafanya vile nimekwambia. Ndugu yangu, tia bidii kama unataka Beti arudi.
Sawa.
Haya. Ikiwa ungependa kuongea na Beti labda kwa sababu mamake ndio yuko, lakini labda nakusikiza, ungependa kumwambia nini bwana Alhamisi?
Mimi naambia Beti anisamee kwa yale yenye kama ni kumpiga na anisamee kabisa. Sitarudia, but ile kitu yenye niko nayo mimi, sisi tuendelee na maisha yetu.
Okay, hata ingawa nilikuuliza kama kuna kitu uliwahi kumfanyia au kuniambia hii mambo ya kumpiga, umekubali tu baada ya mama kusema. Tafadhali ndugu yangu, usipige mwanamke. Mwanamke akikukasirisha, toka uende uzurure, urudi baadaye kama umetuliza akili yako, sawa?
Gidi, kuna kitu moja nataka niambie mama, unaona? Msichana hata nikikasirika kwa nyumba ama nimjaribu kumkataza kwa shughuli fulani na anafanya hiyo, aachane nayo. Ile kitu anakimbilianga nayo ni kisu, unaona? Kisu anaweza hata lala nayo mpaka kwa kitanda, na hiyo kitu nimeambia mama mara mingi sana, anajua. So hata kuna siku alishika kisu anataka kujidunga, na hiyo kisu akishika kumtoa kwa mkono ni shida. Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa naomba tu, tafadhali. Tafadhali.
Okay. Haya mama.
Niko.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia hii patanisho?
Mimi ningependa kusema hivi. Unajua yeye anasema mambo na kisu na alinunua panga akanoa hiyo panga akaweka chini ya mattress. Sasa huwa anasemanga hiyo panga kuna wakati atakatakata Beti na amweke kwa gunia naenda tupe kwa mbolea.
Yeah.
Hey, God.
Huwa anaambianga hivyo mtoto wangu. Amenoa panga ameweka kwa mattress. Sasa namwambianga hii panga ni yako. Kuna wakati nitakukatakata tu vipande na niweke kwa gunia na niende nitupe kwa mbolea.
Hey.
Sasa mimi namwambia yeye ajipange akuje nyumbani. Mambo yote iishie nyumbani.
Okay, muongee kama familia eh?
Tuongee kama familia na mambo yote iishie nyumbani.
Haya, Bwana Joseph unasema nini?
Sasa ile kitu nilikuwa nataka kusema mambo na hiyo panga. Panga kuna venye najipanga kwenda nyumbani kujenga, unaona? Hiyo panga unajua ukitaka kujenga lazima ukuwe na tools.
Okay. Bwana Joseph eh? Tafadhali ni hatia ku threaten ama kutishia kukatakata mtu ama kumuua. Waweza kufungwa, na hata vile unakiri kwamba tayari unapanga pale tumeweka hapo karibu ati ni ya kujenga na mambo kama hayo. Hiyo already unatuonesha kwamba una nia mbaya ndugu yangu. Hiyo panga kama unataka kujenga iweke huko karibu na mahali unaenda kujenga, sio kuweka chini ya mattress alafu unatishia nao mke wako.
Sawa.
Tafadhali Bwana Joseph eh? Ikiwa unataka amani maishani mwako, usijaribu kutishia mtu yote na silaha yoyote pale, sawa?
Sawa.
Mimi nakuomba, una mama mkwe mzuri ambaye yuko tayari kuwasikiza na amesema yeye ako tayari kusikia nani ndio mbaya ili aone vile wanasuluhisha mambo yenyu.
Mama mimi nampenda sana, hata yeye ndiye amekuwa kiongozi kwa ndoa yetu kabisa.
Kwa hivyo wewe pia kuwa mvumilivu, kuwa mtulivu, nyenyekea, enda na utapata mke wako. Sawa?
Sawa.
Haya, nimemaliza hiyo patanisho. Mama Beatrice eh?
Niko.
Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunakuombea kila laheri na tunaombea vijana waweze kupatana.
Na tunaombea ikiwa ikiwezekana wawe na ndoa nzuri, lakini ikiwa labda kutakuwa na vitisho na mambo kama hayo ambayo tunazungumzia, basi wewe kama mzazi uko na ruhusa ya kuweza kuwatenganisha.
Ni sawa.
Ni sawa eh?
Haya.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema.
Haya, karibu sana.
Haya basi, asante sana Bwana Joseph eh?
Asante.
Haya, na uwe na siku njema kwenye patanisho asubuhi ya leo. Ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34, kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, na ni wakati wa patanisho, na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye angependa kupatanishwa na mjomba wake, na anasema shida ilitokana na mke wake. Sasa sijui ilikuwa mambo gani yale. Kwa hivyo ningependa Bwana
Please enter your complete PIN number.
Tyson.
Tyson uweze kushika simu yetu ili utueleze yaliyotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo, kitengo ikiwa ni patanisho. Na tayari nampigia Bwana Tyson. Hello. Tyson, habari gani?
Nzuri.
Na hii simu yako haina ring back tone, inaingia tu mara moja.
Ya, nilikuwa tunayo kwa mkono.
Ulikuwa nao mkononi eh?
Yeah.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mjomba wako?
Ile kitu ilitokea mimi na mjomba wangu. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nilikuwa nimetoka nimeenda kutembea.
Hii la Saturday hii?
Ya 2019 huko.
2019 ehe.
Sasa vile nilikuwa nimeenda kutembea, saa kurudi bibi akaniambia eti alikuwa anapika na mjomba wangu na rafiki yako alikuwa ameenda jikoni kumvamia hapo, alikuwa anamshikashika.
Kumvamia, kumshikashika unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba alikuwa anafanya mahusiano na yeye?
Sasa alikuwa anamshika kupeleka mkono mpaka kwa skati. Sasa vile yeye alikataa, sasa hawakusikia hiyo. Sasa siku ya Jumapili mimi nikaenda kanisa, tukaenda hata na bibi ya mjomba wangu na watoto wake. Sasa kufika kanisa tuko kwa mkutano. Alafu saa shosho yangu akanipigia simu akaniambia amemaliza mkutano, nikamwambia baada nje, akaniambia eti uje haraka, kuna maneno hapa inaendelea, sasa sijui shida ni nini. Sasa ndio nikamwambia ngoja tumalize mkutano, lakini sasa akazidi tu kunipigia simu. Sasa ndio mimi kwa heshima zangu tukatoka na bibi tena mjomba wangu ndio tukarudi nyumbani. Sasa kufika nyumbani mimi nikauliza shosho yangu kwani shida ni nini? Ndio shosho yangu akaniambia hata sijui mnaulizana nini na mjomba wako. Mjomba wako tena nataka mshane na yeye bibi. Sasa ndio akaniambia hizi niambia nende niulize mjomba wangu mkubwa juu alikuwa analima hapo kando. Sasa mimi kwenda kuuliza mjomba wangu mkubwa tena mjomba wangu akaniambia eti sasa huyu mjomba wako amefuata bibi yake mtoni. Alafu tena amekuja bibi yangu ameenda kuoga tena amemfuata kwa bafu.
Alafu nini katokea?
Sasa mimi hapo na ndio hasira ikapanda na nikachukua panga ndio nikaenda kwanza furugu kwa hiyo kijana, hata sikuwa na saidia mjomba wangu. Sasa mimi kwanza furugu kwa hiyo kijana ndio mjomba wangu akaingilia ndani. Ndio sasa hapo ndio furugu ikaanzia.
Sasa sielewi kijana huyu kijana ametokea wapi, kwa sababu ulikuwa unasema ni mjomba wako. Tena kijana ametokea wapi tena?
Sasa alikuwa rafiki ya mjomba wangu. Sasa alikuwa na mjomba wangu.
Sasa nani alikuwa anataka urafiki na mke wako? Mjomba wako ama huyo kijana?
Sasa mjomba wangu na huyo kijana.
Wote wawili.
Wote wawili.
Sasa baada pale ndio uliuliza mke wako?
Nilimuuliza ndio akaniambia alienda mtoni, sasa kwenda mtoni wakamfuata huko. Sasa ile kitu ilimuokoa, aliwauma mkono ndio akatoroka akawachia mtungi mtoni. Ndio akakuja nyumbani sasa tena kwenda kwa bafu ndio tena wakamfuata kwa bafu.
Kwa hivyo bado uko na mke wako?
Huyo mke wangu niliachana naye sasa hivi nilileta mwingine.
Ulishaachana na yeye? Kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Sasa nilikuwa nataka tu niombe mjomba wangu msamaha kwa ile kitendo yenye ilifanyika, sasa ndio turudiane tu, lakini sasa hiyo kitendo isifanyike tena.
Sasa unaomba msamaha na yeye alikukosea?
Sasa mimi leo tu nimwombe msamaha juu unajua ndio alinilea kutoka nilikuwa mtoto juu wazazi wangu walikufa. Yeah.
Licha ya kwamba yeye ndiye alikukosea.
Yeye alinikosea lakini nimeamua tu kumwomba msamaha.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute ili muweze kuongea, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, wacha tutafute mjomba wako ili mzungumze. Ni saa 2 na dakika 40, saa 2 na dakika 40. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi ambacho cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4. Tuko kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Tyson na mjomba wake ambaye anasema ni kama alikuwa anajaribu jaribu sijui ni kama ni kumtongoza mke wake ama ilikuwa ni mambo gani, ama kumnyemelea ama mambo kama hayo.
Mnyemelea.
Mara ametaja pia kuna kijana mwingine ambaye alikuwa anahusishwa pale, na anasema hiyo ilimkasirisha na sija kambebea panga na ilifanya wakosane. Cha kushangaza ni kwamba hata huo mke pia walishaachana, kwa hivyo ako na mwingine. Lakini licha ya yote anasema angependa kuomba huyu mjomba wake msamaha ili warejeshe mahusiano. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu huyu mjomba wake ambaye anasema anaitwa Bwana Mudembi ama Bwana Julius pale, ili tusikie anasemaje.
Julius.
Kwa sasa ningependa kumpigia Julius ili tusikie wasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Amenipatia namba 2 hapa, kwa hivyo napiga ya kwanza ili tuone kama wataweza kupatana. Nasema licha ya mambo yote ambayo ilitokea, yeye angependa kuomba msamaha ili aendelee kuongea na mjomba wake.
Hello?
Hello Bwana Julius, habari gani?
Mzuri.
Uko pande gani?
Mimi? Wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Okay.
Na kuna huyu kijana anaitwa Tyson ambaye ametutumia SMS, anasema we ni mjomba wake na mlikosana na angependa kukuomba msamaha.
Tyson.
Unamfahamu huyo Tyson?
Tyson namjua, huyo mtoto namjua, mama yake alikufa akamwacha akiwa na miezi 8, nimemlea mpaka amefika.
Anasema kuna wakati sijui ni kama ulikuwa unanyemelea mke wake ama sijui ni nini, na ilileta shida na ilileta vurugu, akakubebea panga, lakini kwa sasa angependa kuomba msamaha. Hata yuko hapa kwa line Tyson.
Sasa mimi siwezi ongea kwa redio, niko na shughuli mingi.
Yes.
Au una mashughuli sasa hivi eh?
Tuko na matanga, niko na mashughuli, hata naenda kutafuta ng'ombe. Chenye kiko mwambie anajua nyumbani shosho yake yako, aje amwambie hiyo maneno, tutamaliza. Haina shida. Mimi nilimuita nikiwa mgonjwa, akaniambia na kutumia yako pesa, anaenda tu hivyo, nampigia simu hashiki, nampigia simu hashiki. Sasa ingine na ingine shosho yake yako, mimi niko ya yeye akuje.
Oh, akuje nyumbani ili muongee. Okay, umesikia Tyson?
Yes, nimesikia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amesema sasa hivi ako na shughuli, hata sasa anaenda kutafuta ng'ombe. Wewe fika nyumbani muongee. Na anasema pia ukuja kuwa ukishika simu yake.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa unajua shida ni moja, alinipigianga simu saa vile alipiga simu akapata bibi yangu ndio ako nayo. Sasa akasema eti ile siku tutakutana na yeye ndio atanimaliza. Sasa ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha ndio niende huko.
Ati atakumaliza, what do you mean?
Sasa hivyo ndio alipiganga simu akaambia wife wa kwangu. Sasa ndio ilifanya nikaogopa kwenda huko.
Lakini vile ameongea sidhani kama ni mtu ambaye anaweza kumaliza. So unaenda unaongea na nyanya kwanza, kwa sababu amesema nyanya yuko nyumbani.
Juu hata nilikuwa nataka niende, sasa hiyo ndio kitu ndio iliniogopesha.
Haya, ameshakata simu lakini amesema yeye hawezi ongea sasa hivi. We piga safari, enda nyumbani na muongee.
Sawa.
Hii itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Okay. Na huyu mke wako vile alienda, mlikosania nini?
Sasa mke wangu vile tulienda kwetu. Tulienda kwetu tena akaanza huko tabia ya kulala na watu, akalala mpaka na babangu mwingine.
Haya, wachia hapo sawa. Pole sana kwa hiyo mambo ambayo ulipitia eh?
Sawa.
Haya, asante sana, uwe na siku njema, lakini hakikisha kwamba umeenda ongee na nyanya na watu wa nyumbani na mmalizia mambo mengine ambayo yamebaki eh?
Sawa, nimeshukuru.
Okay, asante sana.